Jana kwanza ni yani nilikuwa ananiumiza kichwa chizi yani.
Shida unapenda kuangalia sana.
Sasa masuala ya kusoma mimi niache kuchat na bibi yangu naanza kusoma soma nini sasa?
Kwa hiyo hutaki kusoma, bora uwe una chat na baby wako.
Kwani uelewi nini?
Ambia nikimaliza form 4 tu mimi nakuoa, kwa sababu mimi sasa hivi si unajua bado namalizia nyumba yangu. Najua mimi japo nasoma ila nina vihela hela eh.
Kweli.
Hii mimi wazazi wananipa hela ya kula shuleni, hapo nyingine natunza akiba. Mimi sio fala. Yaani sasa naanzaje kuacha mtoto mzuri kama wewe?
Ah, ah.
Eh,
Haya.
inatakiwa nifanye kitu juu chini kwanza kabla yani tupate watoto mapema tu. Yani sisi kwenye tunaanza tunalea watoto wetu wangali bado tuna nguvu.
Ah, ah.
Yaani tunaenda kuzeeka hivi.
Mm. Mhm.
Kwanza tunazaa watoto wanne afu tuna relax. Kisha relax.
Kweli. Mhm. Ah, baby.
Tukisha relax tu hivi watoto tu wenyewe wanaendelea kukua.
Mhm.
Yaani sisi tunabaki tu vile vile kama mabinti.
Okay, baby, nimekuelewa.
Ila mwanangu, ila nilijitahidi kuchagua.
Kweli.
Eh.
Okay. Nime Haya.
Ngoja.
Kwa hiyo ina maana sasa hapo basi tufanye na sisi wenyewe tuwe kapo au itakukera hiyo?
Ah, na wewe tunavyolingana hivi.
Nani? Kwa hiyo unaogopa tutazaa tu nini?
Tumbilikimo.
Tupanya.
Tumbilikimo.
Tutoto tudogo.
Yaani kwa kweli.
Oya.
Hamna kabisa. Ila mimi nimechoka sasa kuzaa. Kusema la kweli nikwambie nini?
Oh. Mwanangu, unataka kuniambia tena habari za kumlea tena mwalimu wewe mwanangu anza kuleta pigo za kurusha na wewe.
Kwa nataka nikuelewe ya.
Sasa kama nimekwambia unielewe mimi afu naanza kumuelewa tena teacher.
Sasa wewe mwenyewe mfupi, mimi mfupi tena. Muelewe teacher tu tunaacha kupiga nini? Majibu tunapata. Oh, uelewe nini?
Ila live mwanangu hapo unajua cheza cha msingi.
Nini sasa?
Hapo hapo ukimuelewa teacher maana wewe buku buku mbili mbili ukizipata.
Eh, uelewe nini? Eh, imeisha hiyo.
Amina.
Sawa, nichome kwanza hapa kidogo. Mama. Alafu wewe.
Acha basi.
Haya.
Mm.
Alafu wewe ni kadena kadogo.
Mm.
Kidogo tu.
Siku nyingine baby, usijali.
Eh.
Usiwe na haraka, mimi si wa kwako tu.
Sawa.
Mm.
Lakini wazazi wako kwanza ulishawaambia kuwa mimi na wewe ni wapenzi?
Mhm. Baby, sasa hivi tu bado mwanafunzi ni ambaye kama mama akaniona.
Ah, hapa hapo isha usiwaambie.
Sasa mimi kwa kweli.
Watakuwa na mjinga. Eh.
Mm.
Inatakiwa kwanza uambie unaipenda shule. Ili wasishtuke.
Sasa
Si unajua zile wazazi natakiwa waaminishe kwa maneno kwanza. Alafu mwisho siku namaliza form 4 naambia wewe ni hivi. Sasa mimi nataka nichague nilichokipenda. Kwa hiyo mimi shule sikubali au utaniangusha.
Hapana bibi, nikimaliza shule umenipatia kuishi na wewe.
Kweli.
Kweli.
Oh mama, nimefurahi sana. Nimefurahi sana. Sema. Yaani kwa mfano yani mambo yangu kwanza akitiki.
Mhm.
Kununulia gari ya kutembelea. Eh?
Hapo unanidanganya, mbona unanidanganya mchana wote?
Ya unakuona siwezi kukudanganya. Mimi kwanza wazazi wangu wana hela. Eh, wazazi wangu wana hela. Sasa kama wana hela, inatakiwa mimi na wewe mambo yakae mwenyewe.
Eh, unafanya nini hapa? Njoo, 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 njoo. Njoo, njoo.
Njoo, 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 njoo. Pita mbele.
Njoo, njoo, njoo. Unafanya upuzi gani hapa?
Njoo wote. Njoo na wewe, njoo, njoo.
Mwalimu, shikamoo.
Njoo.
Marhaba, ujambo.
Sijambo mwalimu.
Hebu mwache huyu.
Marhaba, ujambo. Kwa hiyo shuleni tunawafundisha nini?
Ah, mwalimu.
Tunafundisha nini shule mjomba?
Good morning sir.
Kuna mti
Tulia, tulia.
Tunawafundisha nini shuleni?
Hapo mnafanya nini kwanza?
Mnafanya upuzi gani hapo?
Samahani mwalimu, huyu alikuwa ananiuliza homework ya jana shuleni.
Mna story gani hapo? Hapo ni shuleni au ni wapi?
Amna, sio hivyo.
Eh, hapo ni shuleni ni wapi?
Mnafanya nini hapo? Kwa hiyo shuleni tunawafundisha nini?
Naombeni mnieleze hapo shuleni au ni wapi?
Nimekutana tu na mwalimu mwanafunzi mwenzangu.
Wewe uko shuleni? Uko shuleni?
Ni
Naomba unijibu, uko shuleni?
hivi teacher? Ni yani ni hapa hivi. Ni nani hapa?
Eh, hivyo hivyo hivyo.
Eh, yani
Eh.
Tulikuwa tunapita.
Huyu jamaa anadharau huyu.
Na wewe una issue gani hapo?
Mwalimu.
Anadharau sana,
Mna issue gani?
Mwalimu.
unatudharau sisi.
Leo juma ngapi?
Hmm?
Unatudharau sisi.
Leo juma ngapi?
Leo
Leo juma ngapi? Leo juma ngapi nakuuliza leo? Kwani leo ni
leo Ali na Hamisi. Eh, Ali na Hamisi.
Tulikuwa tunapita.
Alhamisi.
Jumanne mwalimu, mimi Jumanne.
mna issue gani? Huyu nani yako huyu?
Huyu mwanafunzi mwenzangu.
Rafiki yangu.
Ngoja niongee.
Sina mengi zaidi, pita mbele wewe.
Elezea, elezea.
Pita.
Elezea, elezea vizuri.
Ngoja kwanza.
Stefania, pita mbele.
Mwalimu tusamehe.
Ngoja kwanza.
Pita mbele.
Mwalimu tusamehe.
Haya, shika.
Mwalimu, mwalimu, subiri basi aelezee vizuri.
Ngoja kwanza.
Hauna cha kuniambia. Hamna cha kuniambia.
Tulikuwa tunapita alafu ndio wenyewe wakawa wametokezea.
Mbona umebaa sana, umechanganyikiwa mpaka umeshindwa kuongea?
Mwalimu ndio hivyo.
Ulikuwa unafanya mambo gani?
Hamna.
Upumbavu gani mnayofanya hapo?
Sisi tulikuwa tumeagizwa mbuzi.
Mnafanya ngono. Eh? Nyie si wanafunzi kabisa nyinyi.
Mwalimu.
Ndio mnaanza kupeana mimba, mnaanza kusumbua
Mwalimu.
Mwalimu ndio
wazazi hapa.
Mwalimu,
hivyo, ndio hivyo.
Eh?
mwalimu.
Yes, ndio mnapeana mimba au?
Samani mwalimu, nilikuwa ananiuliza nani homework ya jana.
Mtihani wa jana.
Ndio mkumbatiane homework, ndio mnakumbatiana.
Jamani
Homework mnakumbatiana. Hauna cha kuniambia, ficha kichwa. Ficha kichwa. Ficha kichwa, ficha kichwa.
Mwalimu.
Ficha kichwa. Ficha kichwa.
Mwalimu.
Ficha kichwa. Ficha kichwa. Ficha kichwa. Ficha kichwa. Tulia.
Ngoja mwalimu, mwalimu.
Hiyo sijakupiga, sijakuonja hiyo, sijakuonja.
Ngoja nitakupa zawadi nzuri mwalimu.
Naifuta, naifuta. Njoo. Pita na wewe. Pita, ficha kichwa. Ficha, ficha.
Thank you. Thank you teacher. Ngoja sasa, ngoja kwanza.
Ficha kichwa, ficha. Ficha kichwa, ficha kichwa.
Teacher ni hivi. Ngoja, ngoja baba.
Ficha kichwa.
Iko hivi. Sio tulikuwa tumeagizwa kupata mbuzi.
Hauna cha kuniambia. Haya, potea. Pumbavu mjinga wewe. Wewe. Wewe.
Mwalimu.
Haya, njoo wewe. Njoo wewe, njoo wewe.
Sikilize kwanza huyu.
Njoo wewe.
Mwalimu nisamehe.
Njoo wewe. Vipi, mbona jingatangata sana, shida iko wapi?
Hamna.
Mbona jingatangata sana, shida iko wapi? Mnafanya mambo gani, upumbavu gani mnayofanya hapa?
Hamna mwalimu, tulikuwa tunaongea tu, tulikuwa mtihani wa jana.
Mnaongelea nini? Anakutongoza? Anakutongoza?
Hamna.
Hebu niambie kama anakutongoza, hebu niambie. Usinifiche chochote, naomba niambie. Anakutongoza? Hamna?
Eh.
Naomba usinifiche chochote basi. Mimi siwezi kukupiga, naomba niambie. Anakutongoza?
Hamna.
Kama anakutongoza niambie. Anakuambia issue gani sasa hapo? Style ndio ukuta, sio style ya kwamba mnaulizana homework. Eh? Mko kwenye mahaba. Mnaulizana mapenzi, mna mapenzi yenu. Hebu niambie alikuwa na lengo gani kwako? Alikuwa na lengo gani? Anakutongoza? Sasa fanya kitu kimoja wewe. Unasikia? Wewe.
Nakusikiliza.
Nitakuta shuleni. Sawa? Sawa. Nitakuita wapi? Nitakuita wapi? Nikija shule. Nitakuita wapi?
Ofisini.
Ofisini, nitakuita ofisini. Sawa? Usisite kuja, mimi sikupigi, sawa? Na maswali hayo? Natamani tuongee mimi na wewe. Usiogope, sawa? Haya, nenda.
Ndio unataka kumwacha.
Njoo.
Mwalimu, tunaenda nyumbani.
Njoo, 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 njoo wewe.
Mimi.
Kwani ongea na simu? Njoo, njoo, njoo.
Yaani mwalimu, ngoja sasa nikuelezee. Ngoja nikuelezee vizuri jinsi ilivyokuwa. Yaani tulikuwa tulivyotoka shule tulikuwa tunaenda nyumbani. Sasa tulikuwa tuna discussion, tunaenda kwa kina nanilio, kwa kina Ndunje.
Kwa kina Veronica kule.
Kule hivi.
Mlikuwa mnaenda kwa kina nani?
Kwa kina Veronica.
Mlikuwa mnaenda kwa kina nani?
Vero.
Kwa kina
Veronica.
Eh.
Tulikuwa tunaenda kwa kina Veronica. Kufanya discussion. Yaani shule ya jana.
Kwa tuna
Kwa hiyo hapo nimekuta kwa kina Veronica au nimekuta wapi?
amna, ndio tulikuwa tunaelekea.
Hapo kwenye mashamba, kwenye ndizi, sio kwenye nini, manini huko.
Mwalimu njiani, mwalimu si njiani tu tumeweka pause.
Eh? Hapo ndo njiani.
Tuko tunapumzika.
Ah, mnapumzika. Tutaonana.
Mimi.
Tutaonana. Tutaonana, nishakwambia tutaonana. Ya kwangu ni hayo. Poteni hapo. Poteni. Potea. Pumbavu.
Mimi najiuliza yani mwalimu sijui anatuotaga. Yaani mimi nyumbani kwanza kesi ikifika sijui itakuwaje.
Mimi nafikiria sijui.
Kwa kwenye na msala nakwambia nilikamatwa na simu nyumbani, kesi ya pili.
Wewe mimi nilikwambia mtihani yule mwalimu, si nitaenda kumwambia nini?
Ila kizuri si anakuelewaga wewe.
Sasa hata kama ananielewa kanifuma
Wewe utajua wewe, mwenyewe muda huo sipo.
Hawa watoto wajinga sana hawa.
Ila wewe teacher na upendeleo. Kwa nini yule mwingine umempendea umempiga viboko vingi sana?
Ha? Sikia. Ukubwa dawa.
Give me 5.